Wanangojea uangamie, wale wanangojea wakuzike wewe watazikana wenyewe. Wewe watazikana wenyewe. Wewe si wa kukufa leo ama kesho. Pigia Yesu makofi. Yaani Mungu atakubeba mpaka uzeeke. Mungu atakubeba mpaka ushuhudie ukuu wa Mungu. Pigia Yesu makofi zaidi hapo. Oh, watangoja sana. Wengine wanangojea uende nyumbani ukiwa kwa jeneza. Oh, wacha nikuambie, wacha nikuambie, Mungu anaenda kuwashangaza, Mungu anaenda kuwapigisha butwaa. Kila wakati unaenda nyumbani ukiwa na afya njema, ukiwa una smile, ukiwa bado pigia Yesu makofi. Nataka nikutangazie, hata kama ni mgeni umekanyanga supernatural leo, hii baraka ni sehemu yako, nyakua, chukua. Chukua hiyo baraka, wacha kusema wewe ni mgeni. Chukua hiyo baraka kwa jina la Yesu. Nataka nikutangazie, hakuna mipango ya adui ambayo itafaulu juu ya maisha yako. Hakuna mishale ya adui ambayo itafaulu juu ya maisha yako. Pigia Yesu makofi. Nataka nikutangazie, kama kuna mtu anaitwa aguziki ni wewe. Kama kuna mtu ambaye anaitwa akufangi ni wewe. Oh, wewe sema amen. Oh. Oh. So very soon tarajia majina ambayo utapatiwa na maadui. Mishale yao ikishindikana, hesabu yao ikishindikana, wataanza kuja kukuita wewe mganga ama mchawi. Oh, kwa sababu gani? Wamerusha, wamerusha, imeshindikana, imeshindikana. Pigia Yesu makofi. Aliye ndani yako ni zaidi yao. Aliye ndani yako ni zaidi ya waganga. Aliye ndani yako ni zaidi ya wachawi. Aliye ndani yako ni zaidi ya chochote. Aliye ndani yako ni zaidi ya maadui. Aliye ndani yako ni zaidi yao. Oh! Aliye ndani yako, aliye ndani yako, aliye ndani yako. Nakwambia utaanza kupatia adui yako kazi. Kwa sababu gani? Wewe unaitangwa haukufi. Wewe unaitangwa aje haurudi nyumba. Wewe unaitangwa aje wewe ufike mwisho. Wewe unaitangwa aje umaliziki haraka. Oh, pigia Yesu makofi. I'm telling you. I'm telling you, mtoto wa supernatural, chukua hii tu tafadhali. Si kuhubiri, ninahubiri. Natumia mamlaka ambayo nimepatiwa ya apostolic ambayo nimepatiwa. Yule ambaye anakutafuta wewe, nisikie, lazima siku moja atakuja kukupigia magoti. Lazima siku moja atakupigia magoti. Atakuja kwako akuulize siri yako ni gani? Baba wako wa kiroho ni nani? Ulibatizwa ubatizo gani? Kwani wewe unaombanga aje? Madhabahu yako ni gani? Oh, kwani Mungu wako ni mgani? Pigia Yesu makofi. Oh, watakuwa wanashangaa, wanapiga hesabu unabomoa, wanapiga hesabu yao inashindikana, wanapanga mipango yao unakoroga, wanainuka unawashusha. Oh, wanakutafuta unawapiga na upofu.
Makanisa kuna makanisa. Kwani mtu unaenda kanisa gani? Oh, nasema kama ni kwa wachungaji kuna wachungaji. Kwani huyu ameenda kwa mchungaji mgani? Hapana, haujaenda kwa mchungaji, umeenda kukutana na Mungu asiyeshindwa. Umeenda kukutana na Bwana wa majeshi, umeenda kukutana na Bwana wa mabwana. Pigia Yesu makofi. Oh. Yes. Vile umekuja hapa hivi, vile umekuja hapa, sitaki Mungu akuonyeshe wewe mimi, nataka yeye ajionyeshe mwenyewe kwako. Amelificha ndio yaonekane. Sasa hapa umekuja kukutana na Mungu, si pasta. Hapo umekuja kukutana na Mungu aliyekuumba, Mungu anayejua maisha yako, Mungu ambaye amekupangia jambo, Mungu ambaye ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Ndio umekuja kukutana na yeye. Pigia Yesu makofi. Oh! Umekuja kukutana na Mungu mahali hapa hivi. So yule anayekutafuta ako na kazi kubwa sana, kubwa, kazi kubwa, kazi kubwa. Sababu wewe sio kukufa leo hii wala kesho. Kama ni kukufa, utakufa wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, jirani, wewe si wa kwenda leo wala kesho, unaenda kwa wakati wa Mungu. Vile Mungu amepanga ndivyo itakavyotendeka kwa maisha yako, lakini mipango ya maadui juu yako haitawahi, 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 haitawahi tendeka. Pigia Yesu makofi. Naongea kuhusu mtu ambaye amekanyanga supernatural. Naongea kuhusu familia ya mtu ambaye amekanyanga supernatural. Oh. Maana mimi natarajia kwamba vile umekanyanga kwa supernatural, umeconnect familia yako yote na supernatural. Hivyo ndio mimi naamini. Wakati unapokea kule kwenyu wanapokea. Wakati unafunguliwa kule kwenyu wanafunguliwa. Wakati unainuliwa kule kwenyu wanainuliwa. Pigia Yesu makofi. Hapa si mahali tu unakuja unaketi chini ati unatoka ukiwa mtu wa kawaida. Hapana, si hapa, si hapa. That's why wakati waimbaji wanapiga magoti na mimi napiga magoti. Hakuna kusema kuna mtu special kuliko mwingine hapa, hakuna. Wewe umekuja kuona Mungu, nami nimekuja kuona Mungu kwenye madhabahu. Kuja kuona Mungu kwenye madhabahu. Nini leo itakuzuia usipokee? Nini leo itakuzuia usipokee katika nyumba ya Bwana? Baraka zote zimejaa hapa. Ukombozi iko hapa, kazi iko hapa, pesa iko hapa, mali iko hapa, afya njema iko hapa. Ni nini leo itakuzuia usibarikiwe? Unless kama uko tayari kuja kubarikiwa.
Maana ukienda kwa nyumba ya Mungu lazima utoke na kitu. Si ni sawa? Lazima utoke na kitu. Ukienda kwa nyumba ya Mungu lazima utoke na kitu. Lazima utoke na kitu. That's why nataka wewe utamani kuwa mtu tofauti. Nataka wewe uanze kuwa muamini tofauti. Usikuwa muamini wa kawaida.